إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار العزيز الغفار، مكون الليل على النهار، تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نبي آتاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وملك سليمان، فصبر أيوب فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة، وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا خالق. فصلواته وسلامه عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال تعالى في محكم كتابه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم، قال تعالى في الحديث القدسي: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, najihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu Waislam katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye kwamba atakwenda kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumwogopa, yaj'al lahu makhraja, atamjalia njia zake za kupata riziki kuwa ni sahali. Kwa hivyo kila mmoja ajipinde na kujikaza na kuitafuta takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-a'izza, Leo biidhnillahi tabaraka wa taala nilifuatwa nikaambiwa, ustadhi bwana, mara hii mmetuchapa sana. Kwa sababu gani? Kila mkipanda nyinyi tusifia moto tu bana, mpaka mmekuwa tutia wasiwasi, tutakukimbia misikitini. Ule moto tumeusifu mpaka watu wamekuwa na hofu kwa ajili ya ule moto. Sasa leo twataka tuizungumzie pepo, tuangalie yale mazuri ambayo kwamba yapatikana katika pepo, ama zile neema ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kuziweka katika janna. Kuna mazuri gani ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kuwawekea wale ambao kwamba watakwenda kuingia katika janna? Kwa mfano, zile nyumba za kukodisha, utakuta kila nyumba iko na bei yake ya kukodisha, hazifanani. Nyumba zile za duni bei yake huwa inakuwa duni. Zile nyumba za kifahari ambazo kwamba zimejengwa kwa ufahari, lazima bei yake itakuwa ni kubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna sil'atullahi alghalia, kwamba bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala hiya alghalia, kwamba bidhaa yenyewe ni bidhaa ya ghali. Pepo haipatikani kirahisi. Ala inna sil'atullahi hiya aljanna, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala haipatikani kirahisi, ni lazima watu wajipinde kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa pepo itakuwa ni ghali, pepo kama hii kuingia itakuwa si rahisi. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akazungumzia katika Qur'ani akasema, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni msamaha wa Mola wenu. Utakapokukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kuomba msamaha, matarajio yako ni kuyaipata janna. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni katika msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jannatu, hiyo pepo yake ambayo kwamba leo twaizungumzia, ardhuha samawati wal ardi, upana wake baina samai wal ardhi, baina ya mbingu na ardhi, upana wake baina ya mbingu na ardhi. Na utakapoingia peponi, elewa ndugu yangu Muislamu, peponi hakuna dhiki ambayo kwamba utakwenda kuipata. Peponi hakuna wasiwasi ambao kwamba utakaokwenda kuupata katika pepo. Pale ni starehe, kusonga mbele. Ndio Allah akasema, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hazikuwa starehe za hapa ulimwengu illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe za kudanganya bwana. Hapa kuna starehe, starehe ziko huko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, utakapoingia janna, chochote kile ambacho kwamba utakacho utakwenda kukipata katika janna. Mbedui mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wabedui maswali yao Itategemea na modi yake ambayo kwamba aliyokuwa nayo siku ile. Atakapokuja kukuuliza swali, itategemea ako katika mudi gani. Swali laweza likawa lenye kukufurahisha, swala laweza likawa lenye kukuudhi. Sasa alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ala fil jannati khailun, je, peponi kuna farasi? Amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, peponi kuna farasi? Kwa sababu wasema tukiingia peponi tutakwenda kupata kila ambacho kwamba tunachokitaka. Wa ana uhibbu alhaila, na mimi napenda farasi. Je, nitakapoingia peponi nitapata farasi kama hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha udkhilta aljannata, utakapoingia peponi, fautika bifarasin min yakut, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea farasi ambao kwa farasi kama huyu ametengenezwa na yakut. Haya ni madini ambayo kwamba ni madini special. Wa humilta alaiha, baada ya kuletewa farasi kama huyo utakuwa ni mwenye kumpanda farasi kama huyo. Fayutiru bika, farasi kama huyo atakuwa ni mwenye kupana wewe, haithu yashau, pale mahali ambapo kwamba unapopataka kwenda. Utaitewa farasi. Farasi kama huyu si farasi wa kutembea tiati kama tunawazoea sisi. Fayatiru bika, atakuwa ni mwenye kuruka na wewe mpaka pale mahali ambapo kwamba unapotaka wewe kwenda. Hii ni starehe moja ambayo kwamba patikana katika janna. Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia wale wanawake ambao kwamba tuliowaoa tuliokuwa nao ulimwenguni ndio wanawake ambao kwamba tutakaokuwa nao janna. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkaran urban atraban, kwamba wale wanawake tuliowaoa ndio wanawake ambao kwamba tutakuwa nao janna. Tena anasemaje wanawake kama hawa? Urban atraban, kwamba wanawake wenyewe watakuwa ni mabikra. Siku moja kulikuwa na shekhe akitoa darasa msikitini akizungumzia hizi hizi fadhila za janna, akasema kwamba wale wanawake ambao kwamba tuliowaoa ndio wanawake ambao kwamba tutakaokuwa nao janna. Huyu mwanamume ama huyu jamaa aliposikia mambo kama yale yakawa ni yenye kumziki mambo kama yale, akawa ni mwenye kukunja sura, kwa sababu alikuwa mke wake nyumbani hampatia amani, hula kwa mwiko kweli kweli nyumbani. Ilikuwa mke wake nyumbani hampatii amani, akirudi hana chakula ambacho kwamba amekuja nacho, basi mwanamume kama yule huwa hapati amani pale nyumbani. Pale nyumbani kuna kuwa ni kama moto. Sasa aliposikia kwamba wale wanawake ambao kwamba tuliowaoa ndio wanawake ambao kwamba tutakaokuwa nao janna, akasema mimi nikitoka ndio kumpatia mke wangu talaka. Ikiwa hapo ulimwenguni ulipiga kwa mwiko na nifuate mpaka janna, basi na cha kupata raha peponi mimi huko. Alipotoka, alipofika nyumbani kwake, mke wake alipoingia akimwangalia venye alivyo hana raha, akawa ni mwenye kumuuliza, inakuwaje leo umeingia nyumbani hauna raha? Akasema, bwana wewe, niliyopata msikitini huko bana, wewe fungasha tu. Kunani mume wangu unaambia nifungashe? Akamwambia, tumeambiwa kwamba wale wanawake ambao kwamba tulio nao hapa ambao kwamba tumewaoa ndio wanawake ambao kwamba tutakaokuwa nao janna. Sasa ikiwa ulimwenguni wewe unikata kwa mwiko na unifuate mpaka peponi, mimi nitakwenda kustarehe, huwa hayo afadhali mimi nikuate. Ikawa ni sababu ya ule mwanamke akawa ni mwenye kuadilika. Sasa wale wanawake ambao kwamba tuliokuwa nao ndio wanawake ambao kwamba tutakwenda kuwa nao janna.
Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuongezea hurul aini 70. Si mchezo kupata hurul aini 70. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukujalia kukupatia wanawake hurul aini 70, na kila mwanamke ako na wafanyikazi wake 40. Hapo kuna dhiki kweli? Hakuna dhiki bwana.